In the heat of the 2018 to 2022 elections, William Ruto told us it is the people that hire and fire governments. We have never forgotten. We have never forgotten. And we want to remind William Ruto of the same thing. You seem to have forgotten, Mr. President, that it is us, the people, who hire and fire governments. And we, the people, have decided we do not want you. We have officially fired you from our hearts. We no longer recognize you as president. You have the title constitutionally, but in our hearts, you are not our president. You should know that if you didn't know. Sasa sisi tunataka tukukumbushe, the same people who hire governments have the same power to fire governments. And we have fired your government. Na hiyo kiti umeshikilia tu ukilipwa mshahara, you should know you are not the president of Kenya. In our hearts, you are not our president. We need to make that very clear so that there is no doubt whatsoever. Juzi, you, Mr. President, William Kipchirchir Ruto Arap Samoei, ulituuliza tukisema hii must go, how do we want you gone? Na sisi tunaona hiyo swali ikiwa imejaa kiburi kingi sana. You already know how you should go. You either die, you are either pronounced a madman, or you are impeached by the MPs. But you are lucky, you've bought the MPs, they cannot impeach you. So we are left with two options. One, we march to State House, we the people, because as according to Article 1, the power belongs to us. We have the power to depose you as our president. Si lazima umalize miaka 5. If the entire country says they don't want you as their president, you cannot force yourself onto people. It does not work like that. The second option is you either resign peacefully, honorably, like a patriotic Kenyan who loves this country, because you've been belying to Kenyans that you love Kenya and that you do not want Kenya to burn. Then if you hold these truths in your heart, then the best thing to do is to resign. I mean, why would you be a burden to 55 million Kenyans? And why would you want to impose yourself on 55 million Kenyans? They have already said they don't want you. Si mtu akikataliwa akubali jameni. Hata leo hii tuulizane tu vizuri hapa. Ukiendea msichana tu mzuri, upange mambo yako vizuri, umuingize box. Mwende hapo mbele mdate kidogo. Alafu akuje agundue tabia zako haziendani na zenye anataka. Msichana wa watu wakuambie, wewe kijana sikutaki. Utaendelea kujilazimisha kwa mtoto wa watu? William Ruto bwana, wacha kujilazimisha kwetu. Sisi wasichana uliotongoza, sisi wa Kenya tumekukataa. Jameni, leave us in peace, leave us be. Hauta to date cha lazima. You will not marry us by force. Hata kwa marriage, ndoa iko na divorce. Sisi tumeitisha divorce, tunataka talaka. Please, Mr. President, divorce us. Sababu sisi tusha kudivorce. Usiforce, usiforce. Huwezi tuoa cha lazima. Sisi kama Wakenya, hii ndoa yetu sisi na wewe tumeikataa. Tumesema ifike mwisho. If the law allows for divorce, then the law allows for the people to recall their president and to impeach their president. We the people, not the MPs. Ni sisi umeoa, hujaoa MPs. Sisi hiyo ndoa tumesema hatutaki. Jameni, Mr. President, are we asking for too much? Kusema sisi hatutaki kuolewa na wewe. We are done with you. Hapo tume ask for too much. Usikuwe kama wale maex ambao wakikataliwa wanataka kulazimisha ndoa, wanataka kulazimisha mapenzi. Ati sasa mimi nikisema tuachane, unataka kunidunga na kisu. Jameni, Mr. President, let us go, let your people go. Hautatuoa cha lazima. Tumalize tu hii maneno respectfully and honorably. Usiforce ndoa. Na ukikataa kuresign, this is not a warning. Ukikataa kuresign, we the people will be forced to take you to court. We the people will be forced to forcefully terminate this contract, this marriage. Tutaimaliza cha lazima because we do not have an option. Huwezi tuoa cha lazima na huwezi lazimisha mapenzi. And the young people are very interested in occupying State House. We have occupied everywhere anyway.
Penye tumebakisha tu ni State House hapo kwa bedroom. Na kwa sababu ni kama tukikwambia huku kwa media ni kama hausikii. Si basi wache tukuje State House, tukuje tukwambie to your face. Bwana President, hizi vitu unaona kwa media sio AI, ni sisi wa Kenya, sio vijana sasa. Hii imekuwa ya kila mtu, hata wamama na wazee wamesema hawakutaki. Tukuje hapo State House tukwambie face to face, usiseme ni mambo ya mitandao. Sisi Bwana President tumemalizana na wewe, hatutaki mambo yako. Wewe ufunga tu mifuko yako, urudi Sugoi, uende ukalime ama uende ukalishe kuku. Hakuna mtu ako na shida na wewe. It is your right. After all, wewe ni mkulima mkubwa. Hata tunashangaa kwa nini unalazimishia hii urais. Si urudi tu Sugoi uende ufanye ukulima. Hata utusaidie kulisha hii nchi bana. Kwa sababu hatuna mahindi ya kutosha, mna import kila wakati. Hatuna ngano ya kutosha, mna import kila wakati. Si basi utusaidie tu kulisha Kenya. After all, wewe ni mkulima mtajika pale Uasin Gishu.